K bwana, kesho timu zetu zinashuka dimbani kushuka mimi sina timu,
Kabisa. Timu yako na timu yangu. Mimi mwenyewe sina timu zangu, mimi nina timu yangu.
timu yako inashuka dimbani, lakini taifa pia linaweza kusema pia linashuka dimbani kwa maana kwa kutuma wawakilishi wake, vilabu vyake vinacheza.
Ehe. Taifa halichezi bwana. Eh. Taifa lishafunga.
Simba watakuwa Malawi dhidi ya Nyasa Big Bullet, Mwananchi Young Africans atakuwa dhidi Dharan katika dimba la Benjamin Mkapa. Watu wanasema Simba wameenda kwa presha kubwa sana kule Malawi, kwa hiyo kuna wana huenda wakapoteza hii mechi. Una nini la kusema kwa kile kilichotokea KMC na mashabiki kuandamana kwa kile kwamba kuna watu wanahisi wanaijua timu yao,
Huyo shabiki mtihani kweli kweli. Umeenda direct sana na kusema kwamba huenda Simba kesho akapoteza. Kwa nini unaamini kwamba Simba anapoteza?
kwa kile ambacho kinaonekana kwamba wameenda na presha kubwa sana tofauti
Pressure ipi? Nani amekwambia Simba ina pressure?
si kile ambacho kilichotokea dhidi ya KMC na mashabiki kuandamana.
Nani amesema Simba ina pressure? Nani kakwambia?
Sisi tumeona,
Kipi kilichotokea? Kwani wewe hujui mpira?
najua
Sasa mbona kilichotokea ni kitu cha ajabu?
na wale walikuwa wanaandamana pia unaniambia wajui mpira.
Sidhani kama watakuwa wanauelewa zaidi ya mpira. Mashabiki pia tumetofautiana kidogo. Yeah. Kwa hiyo binafsi yangu wao waandamane, kwa kila mtu anafikiri vile ambavyo anafikiria. Mwingine anafikiri mpaka mwisho wa ukuta na anaona ameshamaliza kufikiria. Sisi wengine at least tunabidi kuvunja ukuta na kuendelea kufikiria mbele zaidi. So kama kuna mashabiki ambao wameandamana, sijui wamelalamika, sijui na nini, mimi naona hao wameanza kushangilia mpira mwaka kuanzia 2005 hivi, 2000 na ngapi. Lakini mtu ambaye unajua nini maana ya football, una understand kwamba haya ni matokeo ya mpira. Kikubwa tu ni kwamba timu haikucheza kwenye kiwango bora ambacho sisi tulikitarajia icheze. Timu imecheza chini ya kiwango. Hiyo ndiyo lugha sahihi ya mpira ambayo ilitakiwa itumike, kwamba tumepata matokeo ni sawa, lakini sio matokeo ya kuridhisha. Ya, tumegawana pointi. Timu tu haikucheza chini ya kiwango, imecheza chini ya kiwango. Kwa hiyo na hiyo ipo inatokea kwenye maisha. Mbona ipo automatic? Hauwezi kuwa bora kila siku kaka. Yaani ukiona unafanya jambo ukawa unasifiwa kila siku, inabidi ukae chini ujiulize unakosea wapi. Ila ukikosolewa ujue una uwezo wa kujenga hoja. Ile ni hoja ambayo imejengwa na timu ya Simba. Kwa hiyo binafsi yangu mimi, kama kuna mtu anaandamana, kama kuna mtu kuna yote analizungumza baya, is up to yeye. Binafsi yangu mimi naamini kuna ubora wa timu yangu, na naamini kilichotokea juzi ni moja kati ya matokeo ya mpira. Sina sababu yoyote ya msingi ya kuanza kumshutumu kocha aliyokuwa kwenye bench, ya kuanza kushtumu uongozi. Hiyo sio sehemu yangu. Nimelitimiza jukumu langu kama shabiki kwenda uwanjani na kusapoti timu yangu. Nimepata matokeo. Kile ambacho nimekipata nimekipokea. Tuwe wengi wa kupokea na tusiwe wingi wa kulaumu. Watu wengi wanataka kupata furaha tu. Hakuna maisha hivyo kaka. Hata vikombe sometimes vinagongana mbona kwenye kabati na hakuna mtoto anavitikisa. Kwa hiyo ifikie mahali watu wajue kwamba siku zote kwenye maisha ni lazima usimame na ujue nini ambacho unataka. Mashabiki wengi wa Simba wameingizwa kwenye mtego na wameingia kwenye mtego. Kwa hiyo mimi nitaendelea kuwasisitiza kwamba tuache mihemko, itatusaidia baadaye. Simba nguvu yake kubwa iko kwa mashabiki. Tunapokuwa tuna ugomvi, tunapokuwa tuna sintofahamu ya kutokuelewana, vurugu za hapa na pale, kimepanda kimeshuka, tunaipa pressure timu, wala hatuisaidii. Kuendelea kuongea ongea, kupiga piga makelele, usije ukafikiria kwamba unaisaidia timu. Huisaidii kwa chochote. Sana sana unaendelea kuharibu. Ukiona jambo limekukwaza, wewe una jazba, kaa kimya. Kukaa kimya ni hekima. Si kila kitu unatakiwa uzungumze, vingine viache vipite. Sio kila kitu inabidi uongee ili watu wakuone. No, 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 no. Sisi wengine, mimi nimekimbia interview juzi. Umeniona? Siwezi kuzungumza kwa sababu sikufurahishwa na kiwango cha timu yangu. Umenielewa? Lakini naweza nikazungumza, nikapita kipimo kile cha kuzungumza, nikatoka kwenye reli. Tayari nimekosti watu wangapi hapo? Kauli moja inaenda kuathiri watu wengi zaidi. Kwa watu waangalie kwa haya ambao wanazungumza, aibu zitawarudia wenyewe. Asubuhi tu ya leo watu wameanza kulalamika, kwa nini Mgunda ana leseni A hana? Lakini kilichokuja kutokea, aibu zimewarudia. Kwa hiyo ifike mahali kabla hujafanya kitu jiulize, kabla hujafanya kitu tafakari. Zungumza na moyo wako, ongea na nafsi yako, usiwe unafanya fanya tu ili mradi uonekane. Kwa hiyo mashabiki wa Simba, punguzeni mihemko, punguzeni pressure, acheni kufata upepo. Kubalini kwamba mpira una matokeo matatu. Kubalini kwamba kuna wakati timu lazima ishuke. Hakuna timu itakuwa bora kaka muda wote. Man United na ubora wao wote si wale pale. Liverpool na ubora wao wote, juzi kapigwa mtu 4 hapa. Na mimi ni Liver damu.
Umenielewa? Kwa hiyo ifikie mahali uelewe kwamba kuna wakati timu haiwezi kuwa kuna ubora wake. Hata sisi watu wenye majina haiwezekani kuna wakati eti mimi nitakuwa toka Mziwanda, K MZIWanda, K MZIWanda. No, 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 kuna wakati nita drop. Umenielewa? Kuna wakati nitashuka, alafu kuna wakati tena nitainuka. Umenielewa? Wachukue mfano Simba msimu mitano iliyopita ilikuwa chini. Watu wakakaa wakajenga, timu ikainuka misimu mitano hiyo hapo. Hiyo ndio maana ya mpira. Barcelona ile pale na ubora wao wote, kipi ambacho kiliwakuta msimu uliopita? Barcelona inapigwa tu. Utasema Barcelona ni mbovu? Huwezi kusema, kwa sababu ndivyo ilivyo. Hiyo ndio formula ya mpira inavyokwenda. Huwezi kuwa bora muda wote kaka. Kwa hiyo inabidi kuna wakati watu waelewe hivyo. Mashabiki wengi hawaelewi hivyo. Wamekaa kazi yao ni kulaumu, ukafanya hivi. Ukimuuliza shabiki yoyote wa Simba kwa nini Barbara aondoke, akikupa sababu ya msingi, nipige makofi kaka. Hana sababu ya msingi. Yaani hana sababu yenye mashiko. Hana. Ni bendera fata upepo. Basi. Ukimwambia kwa nini Matola aondoke, hana sababu ya msingi. Atakwambia amekaa muda mrefu. Huo muda mrefu aliokaa, makombe hatujachukua. Sasa kwa nini sasa hivi? Kwa nini timu ikifanya vibaya ni ya Matola na viongozi? Kwa nini tukishinda ni ya kwetu sote? Kwa nini? Mimi sio mnafiki wa roho kaka. Mimi sio shabiki maandazi. Umenielewa? Mimi siwezi tu nikakurupuka, mimi sio mfata upepo. Yaani mimi siumbishwi. Yaani mimi siwezi kutoka kwenye reli hata siku moja. Mimi ni mtu kabla sijafanya kitu nafikiria kwanza. Yaani wewe ukinipigia simu ya interview mimi sikurupuki tu kwamba haya nitaenda pale nitaongea, no. Lazima nijue nakwenda kuongea nini na kitakuwa na faida gani kwa watu ambao wanataka kusikiliza. Umenielewa? Sio tu mtu nakurupuka kwa sababu umeona kamera, una mdomo unaongea, basi unaongea chochote tu from nowhere ili watu wajue kwamba umeongea na nini na nini na nini. No. Maneno mengine yanakuwa ni sumu kwa baadhi ya mashabiki wenzetu. Kuna mashabiki wengine sasa hivi yeye anaitazama ile clip alosimama mtu akasema Barbara aondoke, yeye anawaza Barbara anafanya kitu gani? Haelewi. Hapo mtu mwingine tu ana kiswaswadu chake. Yeah, yani ipo hivyo bro. So ifike wakati tuwe sisi tunaposema ni nguvu moja, maana yake tushikamane. Huu ndio wakati wa mashabiki kushikamana na timu yetu. Sio wakati tena wa kuanza kulumbana kwenye grupu za WhatsApp. Sio wakati wa kuanza kulumbana tena. Mimi ninapopita barabarani, kuta shabiki wote wa Simba lazima nisimamishe. Tunafeli wapi? Jibu langu ni kwamba tulieni, kila kitu kitakuwa sawa.
Lakini watu wanasema Barbara haondoki ama Barbara hatupishwi kwa sababu sajili alizosajili, kuna watu wanasema Wanasema yes no CEO wanaposema.
Barbara akasajili. No, no, no. Subiri, kazi ya CEO ni nini?
Ni mtendaji mkuu wa club.
Ndio anasajili.
Ndio yeye ndio anahusika katika issue yote ya utendaji.
Yaani yeye ndio anatafuta wachezaji.
Ndio maana yake.
Simba ina watu wake wanaosajili. Na ndio maana Simba haikuwahi kusajili ikiwa na kocha. Ni mara chache sana. Umenielewa? Sijui unanielewa? CEO yeye ni mtendaji mkuu wa club, sio mtu ambaye anahusika na usajili. Yeye anaambiwa tumemsajili Okwa, anatakiwa milioni 500 itoke. Yeye anasaini akiwa kama mtendaji. Simba ina akina Mzee Magori. Simba ilikuwa na marehemu Hans Poppe. Simba ina kamati yake ya usajili, ina mfumo wake wa usajili. Umenielewa? Lakini mimi binafsi yangu acha nimtie moyo Barbara Gonzalez. Anafanya kazi kubwa na nzuri ambayo inatazamika. Mimi nimekupa mtihani. Kamuuliza shabiki wa Simba ambaye wewe unamfahamu kwamba kwa nini Barbara aondoke. Akikupa sababu yenye mashiko, njoo unipige mawe kaka. Nakupa huo mtihani. Kila kinachoendelea ndani ya Simba, kama mtu hujui kinachoendelea, bora ukae kimya. Usiongee. Usionekane tu unalopoka ili uonekane unajua kuongea. No, no. Tulia, subiri.